Umekuwa ukiwaza ni namna gani utaanza biashara ya online na umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana kwamba nitumie mbinu gani au nitumie njia gani ili niweze kuanzisha biashara ya online ambayo itakuwa na mafanikio makubwa sana ili niweze kupata faida, niweze kupata mauzo, niweze kujulikana, biashara yangu iweze kukua. Umekuwa ukijiuliza maswali hayo mengi na umekuwa ukikosa majibu, pengine umekuwa ukikutana na kelele zimekuwa nyingi sana sasa hivi internet, ufanyeje, ufanye vipi, ufanye vipi? Sasa nataka nikuelekeze mbinu chache au njia chache utakazozitumia, na nitaziweka in simple way ili uweze kuelewa kwamba unaweza kuanza vipi ili uweze kufanikiwa katika biashara yako ya online. Sasa kabla hujaanza biashara ya online, unatakiwa ufahamu kwamba ili uweze kuanza biashara ya online inakuhitaji uchague vitu viwili kati ya hiki kimoja. Unaweza ukafanya biashara ya online ukawa unauza huduma, wenyewe wanasema services, au ukawa unauza bidhaa au product. Sasa kwenye kuuza huduma unaweza ukajiangalia kwamba mimi ninafahamu kitu gani ninakifahamu sana ambacho naweza nikawauzia watu wakaweza kunilipa. Unaweza ukawa ni mwanasheria ukawa unawauzia watu yale masuala ya kisheria, labda ushauri wa kisheria, au unaweza ukawa hata ni mtengeneza maudhui ya kibiashara, unaweza hata ukawa business consultants, ukawa unawashauri watu masuala ya kibiashara, hiyo ni kwenye upande wa huduma. Lakini unaweza ukawa unauza ukachagua kwamba mimi nataka niwe nauza bidhaa zile ambazo zinashikika physical product, labda nikawa nauza earphone, nikawa nauza simu, nikawa nauza bidhaa nyingi tofauti tofauti, nikawa nauza bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo unachagua kwamba mimi nataka niuze bidhaa gani. Sasa tukaangalie maswali matatu ya msingi na ya muhimu sana ambayo unatakiwa kujiuliza kabla ya kuanza biashara yoyote ile ya online. Nasisitiza, kabla ya kuanza biashara yoyote ya online unatakiwa ujiulize maswali haya matatu. Na hayo maswali ni maswali gani basi? Swali la kwanza unalotakiwa kujiuliza, unatakiwa kujiuliza, je, hiki ninachokwenda kukiuza kina faida kubwa kiasi gani? Kwa sababu unauza siku zote ili uweze kupata faida, kwa sababu biashara kama haina faida huwezi ukaendelea. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba hiki ninachotaka kwenda kukiuza kina faida kubwa kiasi gani. Hebu tuchukulie kwa mfano, labda unanunua ni saa, labda unazinunua kwa 8,000, alafu unatakiwa uziuze kwa 10,000. Pale faida unayopata ni 2,000 tu. Ukija kuangalia vizuri ile faida ni faida ndogo ambayo kwenye ile ile faida itakulazimu upate hela ya matangazo, itakulazimu ufanye marketing, itakulazimu uwalipe wafanyakazi kama utakuwa na wafanyakazi, lakini itakulazimu upate matumizi ya biashara ambayo unakuwa unaifanya. Hapo bado inakuwa faida ni ndogo. Lakini tuchukulie kwa mfano saa hizo hizo unazinunua kwa 2,000 alafu unaziuza kwa 8,000. Moja kwa moja utaona kwamba biashara yako itakuwa inakuwa, inakuwa, inakuwa. Kwa hiyo wakati unataka kuchagua product ya kuuza, hakikisha unaangalia kwamba nakuja na product ambayo itakuwa na faida kiasi gani ili iweze kunisaidia, kwa sababu kadiri biashara itakavyokuwa na product itakavyokuwa na faida kubwa, ndivyo biashara yako itakavyokuwa inakuwa. Kwa hiyo swali la muhimu na la msingi, hakikisha unajiuliza kwamba utapata faida kubwa kiasi gani ili biashara yako iweze kukua. Lakini swali la msingi na la muhimu la pili ambalo unatakiwa kujiuliza, unatakiwa ujiulize kwamba je, hiki kitu ninachokwenda kukiuza watu wanakihitaji? Wateja wangu watarajiwa, wateja wangu niliowalenga, watu wanakihitaji? Kwa sababu unaweza ukakuta unaenda kuuza kitu ambacho watu hawakihitaji, na ukienda kuuza kitu ambacho watu hawakihitaji sio rahisi kupata wateja, kwa sababu kile kitu hakihitajiki sokoni. Kwa sababu unatakiwa kufahamu kwamba kuna mahitaji ya aina mbili. Mzungu anasema kuna demand za aina mbili. Kuna existing demand, kwamba demand ambayo ilikuwepo, ule uhitaji ambao tayari ulikuwepo, lakini kuna ile wanasema created demand, ile demand ambayo ule uhitaji ambao unautengeneza wewe. Kwa hiyo wakati unachagua bidhaa ni muhimu na inashauriwa kuchagua zile bidhaa ambazo tayari ule uhitaji upo, umeshazoeleka. Kwa mfano kama ni simu, kila mtu anajua, kila mtu sasa hivi anahitaji simu.
Ule ni tayari ule uhitaji upo. Kwa hiyo kama uhitaji tayari upo, ni rahisi kuiuza ile bidhaa, kwa sababu mtu atakuwa tena hana shida, haina haja tena ya kumshawishi sana, kwa sababu tayari ana uhitaji. Atakachokuwa anakiangalia kwenye ile bidhaa ni kwamba anachagua bidhaa gani ambayo itakuwa ni bora kwake. Kwa hiyo usifikirie tu kusema kwamba hiki kitu bwana watu wanakihitaji, kwamba labda kwa mfano unapenda kuvaa miwani, useme watu wanahitaji tu miwani, au ni iPad, watu wanahitaji tu kuvaa iPod, au watu wanahitaji tu kutumia hiki ninachokitumia, kwa kuwa labda marafiki zako wanapenda sana kutumia vitu wanavyotumia, unasema watu wanavihitaji tu. Hapana, hakikisha kwamba unafanya ki research kidogo kujua kwamba watu wakiingia mtandaoni ni vitu gani watu wanavisearch sana, ni vitu gani watu wanavitafuta sana. Unaweza pia ukawa unafuatilia yale matangazo ya sponsored ads ya watu, kwamba unaangalia ni tangazo gani ambalo limekaa muda mrefu watu wanatangaza zile bidhaa, kwa sababu tangazo kama linakaa muda mrefu, moja kwa moja ni kwamba wale wanaouza kile kitu wanakuwa wanapata faida na kinakuwa kinahitajika sana, ndio maana bado wanaendelea kukiuza. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize kwamba hiki kitu ninachokwenda kukiuza, je, watu wanakihitaji? Lakini swali la tatu na la mwisho unalotakiwa kujiuliza ni unatakiwa kujiuliza, hiki kitu ninachokwenda kukiuza, je, kipo on trending? Watu kipo on trending, yani kina trend mtandaoni. Kwa mfano kama sasa hivi bidhaa zilizo on trending tunaweza tukasema kwamba ni kama hizi iPad ambazo hazina, ni kama hizi iPod ambazo hazina waya. Sasa hivi watu wengi wameachana kununua na zile earphone zenye waya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kweli hii bidhaa ninayokwenda kuiuza ipo on trending. Labda tunaweza tukachukulia kwa mfano, labda unataka uuze CD. Zile CD tayari sasa hivi hazipo on trending. Watu wameshaachana na masuala ya CD. Sasa hivi watu wanasikiliza muziki kwenye simu, watu movies siku hizi wanaweka kwenye flash, wanaangalia hata kwenye TV zao. Kwa hiyo wakati unaangalia bidhaa gani inatakiwa kuchagua, lazima uangalie ni bidhaa gani ipo on trending ili ikusaidie, kwa sababu kama bidhaa ipo on trending tayari watu wanakuwa wanahitaji. Jambo ninalotaka kukushauri ni kwamba usisite kuanza biashara. Kama unataka kuanza biashara, usisite kuanza biashara, kwa sababu kadiri utakavyokuwa unaanza taratibu ndivyo utakavyokuwa unapata uzoefu, na utakapopata uzoefu utakuwa mzuri, utajua kwamba kitu gani watu wanakihitaji, kitu gani watu hawakihitaji, kitu gani niweze kuongeza niweze kupata faida, kitu gani niweze kuongeza ili biashara yangu iweze kukua. Na sehemu nzuri ambayo unaweza ukanunua bidhaa au product kwa bei nafuu ni kwenye upande wa Alibaba, kwa sababu kule ndio sehemu ambayo unaweza ukanunua bila kukutana na hawa watu wanaita middlemen, watu kati, kwa sababu watu kati, kadiri watu kati bidhaa inapokuwa na watu kati wengi ndivyo bei yake inapokuwa ya juu. Kwa hiyo unaweza ukatembelea ukurasa wa Alibaba ukaangalia kwamba ni bidhaa gani ambazo unaweza nikazipata kwa bei ndogo alafu nikaziuza kwa bei kubwa. Lakini pia kama una changamoto ya unawezaje kufanya nani za Alibaba, unawezaje ukapata wale wanawaita wale maagent sahihi, unawezaje nikapata bidhaa ambazo ni sahihi, tutaandaa somo kulingana na uhitaji wa watu. Tutaandaa somo ambalo tutakuwa tunafundisha ni namna gani unaweza ukafanya biashara kule Alibaba, namna gani unaweza ukanunua mzigo, namna gani unaweza ukaagiza, ni makampuni gani uyatumie. Tutaandaa somo kadiri ya watu watakavyokuwa wanahitaji. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee hayo mambo matatu kwamba kama unahitaji kuanzisha biashara online ni vitu gani unatakiwa uvizingatie. Jambo la muhimu na la msingi, usiache kuanza. Kama unataka kuanza, anza hata leo. Kwa kutumia hii video ukianza, itakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niendelee tena kukukaribisha, endelea kujifunza kwa sababu maisha ni kujifunza. Asante na karibu.